Hiyo ipo kwa sababu siwezi kujua, ila mimi nachojua Uswahilini huku chuki tu ndo zimejaa. Si umenielewa vizuri? Kwa sababu wewe huwezi ukaingilia mambo ya mtu ndani, wanafanya ndani. Nyinyi mnasikia sauti mnakuja mnaingilia, punguzeni sauti, unajua anafanya nini? Au unajua mimi napewa raha gani? Mpaka unakuja tu tunaniambia eti nipunguze sauti, si kelele, si nini. Mimi nimepanga mtaa, nimepanga chumba. Kwa hiyo yani mimi na uhuru wa kufanya chochote chumbani kwangu. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nachohisi mimi labda wanaume zao hawana kazi.
Wanakaa
Ehe, labda hawafikishi vizuri.
vibamia
Na ndio maana wananionea mimi chuki. Si umenielewa vizuri? Kwa sababu wanaume wote hawafanani. Kila mwanaume na umbo lake. Unanielewa? Kuna mwingine ana ufupi nene, mwingine ana ndefu nyembamba. Yaani kuna mwingine yani imepinda hivi kama ulimbo. Yaani ikiingia tu inajidabu inatoka kwa nje. Yaani kila mtu na design yake. Kwa hiyo kwangu mimi kama mimi, hatari sana. Yaani kwanza yani nimenyoka.
imenyoka
Yaani imenyoka kitu kipo hivi.
kama imai
Nahisi mic imepinda. Yaani imenyoka, kitu kimenyoka kipo hivi. Alafu yani size fulani hivi ambao ndio naitaka mimi. Alafu si unajua ni fulani hivi yani.
kuweza kupinda kidogo.
Mimi ya kupinda na mimi wapi na wapi ndugu yangu kama ulimbo. Mimi sitaki hayo mambo. Na ile mambo ya vibamia si ukikoa imechomoka, kitu kile kule. Mimi sitaki. Mimi nataka kitu kisubuana hata ufanyeje, yani hiyo baba imeng'ang'ana. Yaani kama mmegandishwa. Yaani hapo hata ukukuruke vipi, maana akianza kukamata. Yaani hata ukukuruke vipi kitu hakichomoki.
Kwa una neno gani la kumwambia sasa mume wako huyo ambaye uko naye dereva bajaji na mkasa huu ambao tumepewa sisi mpaka tukaje hapa kukutafuta?
Neno la kumwambia tuendelee tu na mambo yetu, tusisikilize maneno ya walimwengu kwa sababu kila mtu na maisha yake.
Amwami hapa.
Tuame ili iweje kwa kuogopa binadamu? Kuama hapa sio kweli. Yaani kuama hapa sio kweli kwa sababu ndio mtaa ambao nimeupenda na nipo muda mrefu, mtaa ambao pambe. Yaani tukiamua kuchambana tu tunachambana kweli kweli. Kwa hiyo mimi nishazoea. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nachomwambia mume wangu, baby wangu, yani roho yangu, eyes of my heart, unajua? Kiingereza hicho. Kwa hiyo nachomwambia mimi aendelee tu kuzidisha mabanike yeye nazopiga, yani namba ziongezeke. Nipige kelele zaidi ya hapo. Kama tulikuwa tunafanya tu asubuhi mchana ni iwe sasa kutwa nzima tushinde tu ndani.
Sasa haoni aibu kwa sababu majirani wanajua kabisa kama, kwa sababu wanazisikia zile kelele usiku. Bwana peleka huku, peleka huku, kama aibu labda wanajua vile issue ambazo jamaa anapita njia sio.
Babu, katika mapenzi hakuna aibu. Wala hakuna yani kitu kinaitwa aibu. Si umenielewa vizuri yani. Kwanza mapenzi popote mnafanya. Na mapenzi mkishakuwa katika hali ile, hata aje nani wapige bakola, hamwezi kuacha mpaka mwanaume afanye jambo lake. Akikojoa tu pale. Na kama ulikuwa hujui kitu kimoja, kwa sababu mwanaume anapokojoa tu, hata kama akaja akafumaniwa, nguvu hana. Hata ile ya kupiga, hata kama awe na nguvu kiasi gani. Si umenielewa? Kwa hiyo wache waongee, wafanyaje, wafanyaje, mimi sijali. Mimi sijali. Yaani mradi mimi nasuuza moyo wangu, napata utamu, nafanya ninavyojisikia mimi, kwa sababu hawanilipi kodi, hawanilishi, hawanifikiri kwa lolote. Zaidi ya bibi wangu tu ndo ananifikiria, yani ndo ananipa mambo yote. Kwa hiyo mimi wao siwajali wala nini.
Kama shemeji amependa mtindi. Muonyeshe kidogo uone.
So mtindi tu, yani kuna vitu vingi tu ambavyo amevielewa.
Kifua.
Si unajua mtu unapokuwa na hali kama hii ya mawazo makubwa, hata siku mimi naweza nikaenda ezi, anachomeka tu hapa na mbania, anafanya mambo yake kwa muda ule, anakuwa anajisaidia.
Unaweza ukambania hapo. Hapo unabana sehemu gani sasa?
Hapa unavua, yani unavua isdiria, ukishavua unakuwa anapenyeza hapa, anapenyeza dudu lake hapa, akifunguki.
Fungu cha kufunguka hiyo.
Wewe mbona unakwambia mbea wewe? Iki akifunguki, yani akisha nani sasa unabana hivi, unashikilia hivi.
Kwa hapo kuna kijoto fulani hivi, kwa anafanya anakojoa fresh.
Sasa anamalizia hapo hapo.
Kwa kawaida mwanamke yote yule mwenye hisia lazima yani hicho kitu akifanywa ni kama alikuwa hataki, alikuwa anabisha, alikuwa anafanyaje, lazima atalegea. Sababu kuna muda mtu anakunyonya mpaka ile kuna viasidi fulani vinatoka, si unajua?
Huwa vinarukaruka.
Unajua yani raha ya tendo ninapofanya mwanamke akojoe na mwanaume akojoe. Sasa so unamaliza yeye shida zako mwanaume unakojoa unamaliza, afu mwanamke yuko vile vile. Ah, braza utakimbiwa.
Dereva bajaji anahakikisha kama kanani kabisa.
Kwa sababu sasa unafanya na mwanamke afu mkojozi, sasa una faida gani duniani? Siku moja tu kajinyonge. Hauna faida.
Yeye mwenyewe yuko wapi mpaka muda huu?
Kwa muda huu yeye katoka. Kapigwa simu ya mishe, ameondoka zake. Ila baada ya muda fulani atarudi. Kwa hiyo akirudi kama kawaida.
Show zinaendelea.
Ya show zinaendelea.
Tunaweza tukampata tukazungumza naye.
Kumpata mnaweza. Anaweza kupatikana. Kimwambia bwana kuna watu walikuja hivi na hivi na hivi, basi anaweza akapatikana.
Toka uanze kuwa naye kwenye mahusiano, hujawahi kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine?
Hapana. Sijawahi tokea niwe na yeye, sijawahi kwa kweli. Kwa sababu yeye ndo amenipa vitu ambavyo adimu na mpaka sasa hivi naridhika na yeye. Anajua kunioa, ndo anajua kunihudumia. Vijola hivi mara kibao na unajua huku kwetu Buza si mtu avae si nguo za bei si nini. Ah, hizo habari hapana. Lakini mwanaume mpaka anakununua kijola. Baba. Unasema kweli mimi napendwa, kumbe hamna.
Wewe ni mtu wa wapi?
Hapo kwenye mtu wa wapi hapo?
Unatokea mkoa gani?
Mimi natokea Moro.
Morogoro. Ah, dereva anatokea wapi? Dereva yeye.
Dereva yeye ni mtu wa Tanga.
Ah, kumbe kuna nani fulani.
Ni mtu wa Tanga, mimi natokea Morogoro, ila nimezaliwa Dar, kila kitu Dar, mishe zangu zote zipo Dar. Kwa hiyo kama Morogoro naenda tu kusalimia.
Majirani wanalalamika.
Acha walalamike kwa sababu hawajui mimi ninachopata, hawajui mimi ninachopewa mpaka napiga kelele. Mtu mzima ukiona analia unajua kuna jambo. Wacha tu walalamike, mimi sijali wala nini. Laiti ingekuwa ndo wao umevaa usiku wangu mimi, singeongea. Kwa sababu mimi mpaka siku ya kwanza nafanyia hivyo vitu, yani nilikuwa sijielewi. Ananiambia sikiliza baby, tulia tu, unajua yani tukarudia staili ile ile tulokaa kwenye bajaji mara kwanza. Jamaa kaninamisha nikajua inaenda mbele, kumbe anaingiza sehemu ambayo sio. Umeona?
Inakuwa qualify kukosea.
Yani naambia vipi baby, hamna, tulia, ni kidogo tu. Kidogo kidogo tu. Kaambia mimi nasikia hiyo inauma. Hamna hiyo, wewe usijaribu na hiyo mi. Kaambia mimi hiyo mimi siwezi, inauma, hamna. Unajua, yani ile ananiongelesha huko anapeleka. Mwisho wa siku ndo nikashtukia vile kwa alivyotumbukiza tu ni yani ile yani alivyoingiza tu ndo nikajikuta sasa napiga kelele. Si unajua mara ya kwanza
Unaponaje sasa ilikuwa inauma kweli ama ilikuwaje?
kuuma inauma wakati wa kuingia. Kwa sababu si hujazoea, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo pale napotafuta njia ndo kuna maumivu kidogo tu. Lakini nikishaingia yote ile, baba.
Kwa sababu mchezo unaupenda sana.
Sana.
Labda kwa wiki unaocheza mara ngapi?
Yaani na huyu mtu wangu. Akirudi tu huko kazini, maana sasa hivi kanisitisha kazi zote, kaniambia sitaki kufanya kazi, tulia tu nyumbani tufanye maisha. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kwa vile ananizingatia, anachohitaji ananipa, nikiwa na shughuli bwana nataka nipendeze, kweli ananipambania mpaka mkewe napendeza. Kwa hiyo akirudi kula ugali akimaliza tu napelekea nani kama kawaida.
Rudi mchana, jioni.
Kwa hatuna yani, hatuna si guarantee, si tufanye si kwa wiki si mambo hakuna. Jisikia tu hata akiwa kazini kimwambia baba, yani wadudu wananiwasha huko, naomba uje. Anaacha anachokifanya anakuja, anamwachia mtu deiwaka anakuja.
Tuone kwa niambie katika nani hizo sehemu mbili, sehemu gani huwa anapita sana?
Yeye huwa sehemu zote anapita, ila mimi kwa sasa hivi sehemu nayoipenda sana ni huko. Yaani kuna karaza fulani hivi.
Wapi huko kwa Mpalange?
Yaani kwa Mpalange, yani kuna karaza fulani hivi na kasikia sikia ni yani hivyo. Naona umeishiwa.
Bwana, stori hizo ambazo tumepiga na dada yetu Mwajuma, nadhani unaweza ukafuatilia zile vitu ambavyo tumetoka kuzungumza kwenye season 1 na hii ni season 2. Sasa mimi nataka tukazungumze na mwenyewe mume wake mwenyewe dereva bajaji, nataka tuzungumze naye kwa upande wake na tutamsubiria hapa mpaka tuhakikishe tunamaliza naye. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kaa hapa hapa tukuletee part 3 ambayo tutazungumza na mwenyewe muhusika mume wa dada yetu Mwajuma. Bwana dada yetu, asante sana.
Aya, haina shida.
Lakini mimi ningependa zaidi tukapozungumza na mume wako na wewe uwepo pia. Ili tuhakikishe, je, ni kweli?
Hamna. Kweli sasa niogope nini labda cha kuogopa yani? Kwa sababu ni utamu, kwa hiyo mimi siwezi nikaogopa, sihofi chochote. Kama nimewajibu majirani nitashindwa nini? Mimi siogopagi kitu. Yaani nyinyi tu hata mje 10.
Asante.